Ni exclusive interview hii hapa kubwa kuliko kupitia hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Lani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kina ufito mwekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. E bwana, nipo na mwenyekiti wa UVCCM kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Isaac Naftari, na hii ni exclusive, tutapata kujua mambo mengi sana kupitia kwake yeye. Kwa niaba ya Icon TV na watazamaji kwa ujumla, tunaomba tukufahamu angalau kidogo pia.
Mimi kwa majina naitwa Isaac Naftari, ni mwenyekiti wa idara ya vyuo na vyuo vikuu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kanda tawi la Mabibo Hostel. Kwa kifupi ni hivyo, ni mwenyekiti ambaye sasa nimeshika wenyekiti baada ya kuwa katibu mkuu, aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la vyuo na vyuo vikuu hapo awali kabla tujafanya mageuzi. Baada ya mageuzi yale sasa tulifanya uchaguzi kubadilisha kwenda kwenye idara ya vyuo na vyuo vikuu, ndio nikawa mwenyekiti sasa.
Mimi na imani watu wengi sana ambapo huwa wanaanza katika, yani wanaanzia chini katika swala hili la uongozi, unakuta kila mtu anakuwa na malengo yake ya baadaye. Mwingine anakuambia kwamba natamani siku moja nije kuwa mbunge, natamani kuja kuwa waziri, natamani kuja kuwa yote. Wewe lengo lako ni nini? Kwa sababu tumeona ulishapitia ukatibu, lakini sasa hivi umekuwa mwenyekiti kwa ujumla. Lengo lako ni nini?
Mimi lengo langu kubwa ni kuwa kiongozi,
Kiongozi wa aina gani?
kiongozi mtendaji.
Okay. Yaani katika nyadhifa zile ambazo tunazoongelea, unatamani kuwa rais, unatamani kuwa nani siku moja?
Mimi natamani kuwa mtendaji katika nafasi yoyote ya uongozi katika serikali.
Okay.
Mtendaji, sio mwanasiasa.
Ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo? Kwa sababu mimi naamini sasa hivi asilimia wengi ya vijana, unakuta wakati mwingine mtu ukimtaja CCM anakuambia mimi hapana sikuelewi. Unaona? Ni wachache wapo vijana, lakini kwa kule mitaani ambapo wengine tunazunguka, wengine wanakuambia tumechoka, wengine wanazungumza, kila mtu anazungumza kwake. Kwa unaweza ukawa unakutana pia na changamoto kama hizo, changamoto kama hizo ambazo labda unawezekana labda umekutana nazo, na kama haujakutana nazo, tunataka kufahamu pia wewe kwa upande wako changamoto gani ambazo pia unakutana nazo.
Kwanza kabisa hilo swali ni zuri sana kwangu, hasa ukizingatia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni mwanafunzi ambaye sasa naweza nikasema ni mkongwe, mwaka wa 5 sasa. Nimefanya degree ya kwanza hapa, lakini pia nikaunganisha masomo ya masters. Sasa hivi nafanya masters katika kitivo cha uhandisi, yani ni College of Engineering and Technology, COET. Awali wakati nakuja hapa kidato, I mean first year, mwaka wa kwanza chuo kikuu, hayo mambo unayoyasema nilikutana nayo. Watu walikuwa it's like kama upo CCM wewe ni mzee na nini, wanaona kama ni chama ambacho hakina mantiki na vitu kama hivyo. Nilikutana nazo sana hizo changamoto, lakini kwa saizi naweza nikasema ni wrong. Hicho kitu sio sawa kabisa. Nina ushuhuda mzuri kabisa kuelekeza hicho kitu kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kwanza, CCM saizi tunasema ni CCM mpya. Imefanya mabadiliko ama mageuzi makubwa mno ndani ya CCM hii mpya, na matokeo tumeyaona. Mimi mwenyewe nikiwa kama mwenyekiti wa CCM tarehe 2 tu mwezi wa 12 juzi, ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepokea wanachama wapya 400, wanachama wapya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wameunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Kwamba wameona sasa, okay, kumbe huku kuna mwanga. Ilikuwa ni ngumu sana mheshimiwa kwa wanafunzi zaidi ya 100, mamia ya wanafunzi kuunga mkono juhudi za serikali au kuunga mkono Chama cha Mapinduzi kama unavyosema. Tulikuwa tunapata changamoto sana kipindi cha nyuma, lakini kwa saizi sivyo, kwa sababu watu wengi sana wameanza kujiunga. Kwa level tu ya chuo changu mimi wamejiunga watu zaidi ya 400 na mimi ndo nimewapokea kama mwenyekiti. Na nyinyi ni mashuhuda pia, sehemu nyingine wananchi sehemu mbalimbali za nchi hii wamekuwa wakiunga mkono juhudi za serikali, lakini pia sio wananchi tu, hata makada wa nyanja za siasa katika vyama tofauti tofauti wamekuwa wakihamia pia, hata upande wetu nao wakidai kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo unaweza nikasema hilo linatosha kuonyesha kwamba CCM hii ambayo tunayo sasa hizi ni tofauti sana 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 na CCM ambayo tulikuwa tunaiona awali. Ndio maana na thubutu kusema kwamba CCM hii haina changamoto kubwa kama changamoto tulizokuwa tunazipata huko nyuma, na hii ni kutokana na utendaji wa Mheshimiwa Rais, lakini pia utendaji wa chama chenyewe baada ya kujisadifu kwamba tunatoka kwenye mambo yale ya kale na tunaingia kwenye CCM mpya. Labda nifafanue kidogo kuhusu CCM mpya. Watu tukisema CCM mpya, inawezekana watu wanaweza kwa situelewe CCM mpya kwa maana hii. Ni kwamba Chama cha Mapinduzi misingi yake ni mitano.
TANU ambayo ilikuwa ina misingi mizuri sana ya kiimani kipindi hicho. Sasa ile misingi ya kiimani ya TANU ambayo na zile ahadi za TANU tulizilisi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukisoma ahadi zile za TANU ni nzuri sana. Na zile kanuni za Chama cha Mapinduzi ni nzuri sana. Ila hapa katikati tulikuwa tunakosa watu wanaoweza kufanyaje, kuimplement, kuweza kuzifanyia kazi, kuyafanyia kazi yale mambo ambayo yapo kwenye nini, kwenye kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Na walikuwa wanashindwa pia kufanyia kazi zile kanuni za TANU. Sasa tulichokifanya sasa hizi tumerudi kwenye misingi ya uanzishwaji wa Chama cha Mapinduzi toka TANU, kwamba misingi ya uanzishaji wa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni nini? Misingi ya TANU ilikuwa ni nini? Sasa je, hiyo misingi tunaifuata? Ndio unaona sasa hapo tumerudi kule, tumeanza kuifuata ile misingi. Ndio maana tunasema sasa hii ni CCM mpya. Maana yake tumeanza kufanya mambo ambayo yalikuwa ni sahihi, na kwa bahati mbaya pengine kwa namna moja au nyingine tuliumba. Sasa tumerudi kwenye misingi. Ndio maana tunasema sasa hii ni CCM mpya.
Okay. Isaac, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Sasa hivi watu wengi sana wanalalamika kwamba kuna ubakaji wa kidemokrasia ambao unaendelea sasa hivi. Tumeona kwamba Mheshimiwa Rais amestopisha masuala ya haya mambo ya siasa kuendelea, mikutano ya hadhara pia kufanyika, na watu wengi wanalalamika. Huwezi kumhamasisha mtu au huwezi kutoa changamoto kwamba yani kuhusiana na issue nzima za kisiasa kama hautafanya mikutano pia ile hadhara. Lakini Mheshimiwa Rais pia amestopisha masuala ya mikutano ya hadhara. Wewe kama kijana, lakini pia wewe kama mwana CCM, unalionaje hili swala? Unahisi kwamba ni sahihi kwa Mheshimiwa Rais kustopisha kwamba mikutano ya hadhara isiendelee mpaka kipindi cha kampeni kinachofika, ama wewe unaonaje kwa upande wako? Unahisi kwamba ni sahihi?
Kwanza kabisa sio kweli kwamba Mheshimiwa Rais amezuia kabisa mikutano. Ila Mheshimiwa Rais ambacho amekisisitiza, kwanza tumuelewe Mheshimiwa Rais. Rais huyu aliyekuja Bwana JPM, yeye amekuja na falsafa. Amekuja na falsafa ya kazi. Sasa yeye yupo kwenye falsafa ya kazi zaidi na anajaribu kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ana mwelekeo huu, ni mwelekeo wa kazi. Sasa kama kuna watu wanafanya siasa, hajawakatalia, ila amesema, alifafanua kwamba mtu kama unafanya siasa, kila mtu ana constituency yake, ana jimbo, afanye kwenye jimbo lake, kwenye eneo lake, hawajazuiliwa.
Mimi nazungumzia kwa upande pia wa, unajua kuna wengine ni wabunge ambao tunawajua kwamba wao wameruhusiwa pia kuweza kufanya mikutano hiyo ya hadhara, lakini kuna wale wengine ambao tunasema labda kuna CUF, kuna mwenyekiti wa CUF, kuna labda makatibu, kuna nani, ni wale ambao wamekatazwa kwa ujumla.
Lakini ndio
Ni hatua ambayo ilitolewa kwamba hakuna kwa siasa kwa sababu mpaka kipindi ile labda kuna uchaguzi au kuna tukio fulani, labda kipindi cha uchaguzi, yani tuseme kama ni marudio, kama ni uchaguzi mkuu kwa ujumla, ndio kitu ambacho pia kimestopishwa pia hivyo.
ya mimi nafikiri kuna namna nyingi za kufanya siasa. Kwanza sio kweli kwamba chama cha siasa kinaweza kukaa miaka yote bila kufanya siasa, ila kuna namna hatumuelewi huyu Mheshimiwa Rais. Kuna namna za kufanya siasa ambacho Mheshimiwa Rais ambacho nimekiona anakikataa, anataki tuelemee au tuegemee kwenye siasa zaidi. Anataka tuelemee au tuwe na mwelekeo wa kufanya kazi. Tusipelekee mazingira ya kuchochea watu wakaelemea kwenye siasa na kuto kuelekea kwenye falsafa ya kazi ambayo yeye anayo. Lazima tuitambue kwamba yeye ana falsafa ya kazi. Na hajakatalia kama nilivyosema, kwa sababu kila mtu atafanya siasa kwenye eneo lake husika. Ndio sawa sana mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pengine Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, labda Mabibo Hostel. Nataka nikafanye siasa labda Iringa, sehemu ambayo pengine sio ya kwangu, sihusiki na siasa ya kule. Inawezekana na mara nyingine ingekuwa haya mambo yanaenda kwa uzuri, inakuwa vizuri. Lakini unaweza kuona mtu ametoka sehemu A, ameenda sehemu B, ameenda kuzua tafarani. Umeona? Sasa hii ni vizuri mtu akafanya siasa kwenye eneo lake ili sasa tuweze kupunguza yale mambo ambayo sio ya lazima ambayo yanaweza katokea yakaharibu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo yeye ni mwanausalama wa kwanza kwenye taifa. Lakini yule ni chief comforter. Lakini yeye anajaribu kuangalia namna zote za kisaikolojia na kila namna ya amani kwenye nchi. Kwa hiyo kuna namna fulani ana target kuweka baadhi ya mambo sawa ili kulinda pia na amani na mazingira halisi ya kimaisha ambayo tunaendana nayo. Lakini tusitoke kwenye falsafa alionayo. Maana kinachoongoza ni falsafa na sera mtu ambayo amekuja nayo. Kwa falsafa ya mheshimiwa yeye anasema ni Tanzania ya viwanda. Anasema hapa kazi tu.
Kwa hiyo yeye ana falsafa hiyo ya kazi. Haja entertain sana masuala ya siasa. Kwa hiyo lazima tumuelewe na yeye upande wake. Sasa kwenye masuala ya siasa kuna tumewekewa mizingo, lakini tumewekewa namna ya kufanya siasa zetu. Sasa mimi nafikiri tukimuelewa kwa namna hiyo hatutaona mbaya. Ila unajua unaweza kumuelewa mtu kwa namna, ukitaka kumuelewa kwa namna asi, utatafuta kila namna ambayo utamintroduce yule mtu aonekane asi. Ila tukielewana kwa namna chanya, kwa namna ya kujenga, tukielewana kwa namna ya kujenga, tutaona kama huyu jamaa ni mbaya.
Okay. Isaac, unaamini kwamba hiki ambacho kinatokea sasa hivi kina ukweli wowote? Kwa sababu tumeona baadhi ya wabunge wengi sasa hivi na wengine hata leo Mheshimiwa Rais pia ametangaza kwamba kuna mbunge tena mwingine ambaye pia anataka pia kuja na ana madiwani takriban karibia 7 ambao pia watakuja kuja kujiunga na CCM pia. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wanajiuliza, is it true kwamba wanahama kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho anachokifanya? Kwa sababu watu wanaamini kwamba vyama vya upinzani ni vimeleta moja ya changamoto ambavyo, yani maendeleo ambayo pia leo tunaweza pia kuwapata kwa sababu pia na kuwepo kwa vyama vya upinzani na zile changamoto zao, umeona. Sasa kama leo wanaamua kuhama kutokea kwenye vyama vyao ambavyo walikuwa wakileta changamoto na kurudi CCM moja kwa moja, watu wanapata mashaka. Watu wamewahangaikia kwa muda mrefu kusimama katika uchaguzi kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya wao waweze pia kuwa ubunge, lakini wameweza kutumikia miaka miwili na wameamua kuacha huo ubunge wao kujivua moja kwa moja. Ina maana kwamba wao wanaenda kumsapoti Mheshimiwa Rais. Je, swala hili lina ukweli? Watu wanasema kwamba wananunuliwa, na kama hawajanunuliwa wanataka kumsapoti Mheshimiwa Rais, kwa nini wasibakie huku huku kwenye vyama vyao na wakaendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais? Kwa sababu tuna imani kwamba wao wakifanya kitu kizuri hata Mheshimiwa Rais pia atakiona kupitia kwenye vyama vyao.
Kwanza kabisa, mheshimiwa mwandishi wa habari, mimi nafikiri kwanza kuna kitu ambacho wapinzani wanajichanganya alafu wanajitukana sana. Wanajitukana sana. Wanajitukana sana sana sana. Hasa kwenye hiyo hoja ya kusema watu wananunuliwa. Hoja hiyo ilitokea hata mwaka 2015. 2015 wakati kwa kipindi kile cha uchaguzi kuna watu figa kubwa sana kwenye upinzani. Ilikuwa ni ngome. Kama Dr. Slaa aliondoka, lakini akaondoka kwenye upinzani yule Mheshimiwa Lipumba, ingawa kuhamia chama chochote lakini alitoka pale. Na kwa kweli Tanzania inashuhudia kwamba wale watu walikuwa ni ngome kubwa kwenye kujenga vyama vyao kwenye upinzani. Hata mimi hilo naona ni sahihi kabisa. Lakini wakasema walinunuliwa. Sijui kama kuna watu wanaweza kuwanunua watu kwa aina hiyo, lakini anyway mimi sidhani kama ni kweli kama wamenunuliwa. Lakini hata kama wamenunuliwa, kwa akili tu fupi, kwa akili ndogo, kama nchi hii mtu mkubwa kama Lipumba au mtu mkubwa kama Slaa anaweza kununuliwa, nchi hii ni nani anaweza asinunuliwe? Na je, kama watu kama wa aina hiyo wanaweza kununuliwa, hivi kuna upinzani kwenye nchi hii? Hakuna. Kama watanunuliwa kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri hii hoja ya kusema kwamba watu labda CCM sijui nani ananunua wapinzani, nafikiri ni kuendelea kujitukana tu. Kwa sababu kununuliwa tafsiri yake ni kwamba wao hawapo kwa ajili ya vyama vyao kujenga zile misingi na imani na itikadi ya vyama vyao, ila wapo kwa ajili ya matumbo. Sasa sisi tukisema kwamba mtu fulani yupo kwa ajili ya tumbo, wanasema CCM wanawakosea. Lakini kama wananunuliwa, ina maana ndio hivyo, ni njaa. Basi wao wanajitukana kwamba wao ni wanasiasa njaa wakisema hivyo. Lakini anyway, mimi niseme kwa mujibu wa msingi wa chama, labda niseme huyu Magufuli alivyokuja amesababisha mambo mengi sana. Unajua moto unapoungua sehemu, unaweza kuona kulikuwa kuna hata wadudu hawafahamiki ndani, lakini wanapoona joto ndio unaanza kugundua kumbe kulikuwa kuna wadudu. Hiyo inatokea. Huyu mtu amekuja na falsafa ya kazi, lakini amekuja na misimamo migumu na mizuri sana kwenye nchi yetu. Na tulitarajia na tulikuwa tunatamani, ilikuwa matamanio ya wengi kupata rais wa aina hii. Huyu ni rais pekee ambaye amethubutu kusema hadharani kwamba rushwa haitaki. Na amesema kwa kumaanisha. Na kweli watu, kila mtu anayemwangalia iwe ndani ya chama au nje ya chama au serikalini au nje ya serikali, ameona kweli huyu jamaa hataki rushwa. Amekemea maovu yote. Na anatetea wanyonge. Kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya, siwezi kuyataja haraka haraka, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba CCM imefanya mageuzi makubwa mno. Imefanya mageuzi makubwa sana. Sasa katika hayo mageuzi yamesababisha, kwa sababu sasa mimi lazima nikupe ushahidi wa eneo ninaloishi. Kama nilivyokuambia awali, toka mimi nimeanza kusoma shule ya msingi miaka ya 2000 mpaka saa hizi 2017 naenda 18, nipo namaliza, nipo na masters mwaka wa mwisho, nafanya saa hizi utafiti. Sijawahi ona Wanafunzi wa vyuo vikuu, maana tunavyoangalia tunaangalia hawa watu wa vyuo vikuu intellectuals ni wagumu mno kipindi cha nyuma kuunga mkono serikali. Ni wagumu mno, walikuwa wanachambua na ni kweli walikuwa wapo sahihi. Wanachambua, hawataki kuburuzwa, wanachambua vitu vya msingi, wanaona hapa hapo hivi, hapa hivi. Na ndio maana sisi sasa tumesema sisi mpya. Ni kweli kulikuwa kuna madhaifu ambayo tumeamua sasa tufanyeje? Tuyasuke, tusuke upya, tuanze upya. Tumejiimarisha. Sasa ushahidi, sitaki kwenda mbali, sitaki kusema kuhusu mwanasiasa anayehamia, sitaki kusema kuhusu mtu ambaye ni mwananchi anahamia, au ninataka nitoe ushahidi kutoka hapa kwenye chuo changu. Mimi ndio niliyehusika katika harakati za siasa katika kuwapata watu ambao tumewapata hapa chuo kikuu, wanafunzi 400 ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi rasmi na kupata kiapo cha Chama cha Mapinduzi na kusoma ahadi, kanuni, ahadi za tano na kanuni za CCM pale uwanja wa shule ya msingi Kibango. Sasa hiyo mimi ni shahidi mkubwa kwamba mimi ndio nilikuwa na ni mwenyekiti mpaka saa hizi, na mimi ndio niliyehusika kuwapokea hao watu. Hao watu sisi hatujahusika kuwanunua. Hao wasomi hatujahusika kuwanunua hata kwa shilingi 5. Mimi nikiwa mwenyekiti. Hao watu wanakuja wanasema kwamba tunaunga mkono juhudi za utendaji wa Mheshimiwa Magufuli, tunaamua kuungana naye na chama chake cha Mapinduzi. Wamekuja tukawapokea, tukawasomea mpaka ahadi. Kwa mara ya kwanza ikabidi tuwaambie wasome, wajue mpaka ahadi, wasome mpaka zile kanuni. Na tumepanga kuwapa madarasa ya itikadi zaidi ya 4 wajue misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wale watu, mheshimiwa mwandishi, hatukuwanunua. Na katika historia mimi watu wengi wanipigia simu wakasema, mheshimiwa umefanyeje? Katika historia ya vyuo na vyuo vikuu, katika historia ya hivi vyuo wasomi, wengine wanadiriki kusema kwamba hata marais huko nyuma ilikuwa haiwezi katokea sehemu rais hata akatembelea tu ziara sehemu watu wakamuunga mkono wakajiunga kwa mara moja watu 400. Hicho kitu tumeshangaa kwa mara ya kwanza kwako kinatokea. Umeona? Sasa huu ni ushahidi tosha kwamba hao watu wamesema wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi ni shahidi namba moja kwa sababu ndio mwenyekiti na ndio nimewapokea. Nimewapa kadi mwenyewe hizo za chama. Umeona? Kwa hiyo mimi ni shahidi kwamba watu kumbe wanaunga mkono hizi juhudi za serikali. Sasa wanaposema kuna watu wananunuliwa, hiyo mimi sina ushahidi wa hiyo. Na sidhani kama ni kweli.
Na ni mwenyekiti wa UVCCM, nazungumzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuna mambo mengi sana ya kumuulizia, lakini in short tuna jambo moja la mwisho ambalo nahitaji pia kufahamu kwake. Tumeona sasa hivi juzi hapo alikuwa anatangaza kwamba, na sio kutangaza, kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Rais ingewezekana basi angeongoza, yani uongozi wake usingekuwa na kikomo, angekuwa tu anaendelea tu kuongoza na kuongoza. Lakini juzi hapa Zanzibar tumeona pia wakawa wanatangaza kitu ambacho, yani ule kipindi cha rais kukaa madarakani, yani uongozi kwa ujumla, mtu kukaa madarakani, wanahisi kwamba miaka 5 ni michache, wanahitaji waongeze miaka 2. Unaizungumziaje hii?
Kwenye hilo sasa kila kitu kina taratibu zake. Hata hii miaka 5 ambayo rais anakaa, watu walikaa wakapanga, wakapendekeza, kama huyu mtu aliyekuja kupendekeza kwamba iwe miaka 7 na kadhalika, kuongezewa na nini. Watu walikuwa wanakaa. Kwanza awali mheshimiwa aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza zaidi ya miaka 20. Kulikuwa kuna taratibu hizo. Baadaye wakaja wakasema tuweke vyama vingi 92. Kwa hiyo walikuwa wanapendekeza. Ikapendekezwa tukaanza vyama vingi. Baada ya hapo katika vyama vingi tukapendekeza kwamba okay, na hiyo mijadala ilikuwepo kwamba iwe 5, 10, 7 au mingapi ilikuwepo. Watu wakakubaliana kwamba iwe 5 awamu ya kwanza na awamu ya pili ni 5. Kwa hiyo kuhusu hilo suala la kwamba hiyo 7 ni sahihi au sio sahihi, naweza nikakwambia hivi. Kwanza mpendekezaji hajakosea kabisa. Ni maoni ya mtu aliyependekeza. Lakini tu atambue kwamba inawezekana kabisa utaratibu wa haya mambo ulikuwepo huko nyuma, ila watu wakaona ni vizuri mitano mitano. Kwa hiyo issue ya kusema tuongeze au ni mchakato. Kama watu wanaweza wakakubaliana, maana ni Watanzania sasa. Kama watakubaliana kwamba tuongeze au tusiongeze, sasa hiyo ipo kwenye utaratibu. Siwezi nikasema sio sawa au ni sawa. Lakini tu cha ambacho naweza nikakisemea hapo ni kwamba ni vile kwamba inawezekana watu wanakubali utendaji wa Mheshimiwa Rais, pengine miemko kwamba okay, mheshimiwa kwa sababu anafanya vizuri sana tumuongezee miaka. Lakini siwezi nikasema kwa sababu akisha amesema huyo basi tayari ni haki kwamba okay tumuongezee. Hata mimi mwenyewe siwezi nikasema labda Mheshimiwa Rais tumuongezee au tusimuongezee.